Rafiki ya Mungu, nataka nikwambie kwamba chukua hatua ya kumshukuru Bwana na kumwambia Bwana ni asante, maana sitaondoka duniani kabla sija drive hiyo gari. Baba ni asante kwa maana sitaondoka duniani kabla sijajenga hiyo nyumba. Baba ni asante kwa maana sitaondoka duniani na haya machungu na haya maumivu. Ewe ni Mungu uniponyaye magonjwa yangu.
Amen.
Yaani unaanza kumshukuru Bwana katika dhiki yako, unaanza kumshukuru Bwana katika shida yako, unaanza kumshukuru Bwana katika kuumia kwako. Neno linasema ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Act of Apostle, na ni namba 16, kisoma pale kuanzia mstari wa 30 na kitu hapo, inaongea kuhusu Paulo na Sila. Paulo na Sila walichapwa, walipigwa, na nikuambie siku ya leo kama hujui, Paulo na Sila hawakupigwa kwa sababu ya dhambi ama makosa walikuwa wameyafanya. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na roho ya uganguzi, roho ya utabuzi, na iko imetoka kwa Mungu. Alikuwa kama mganga, alikuwa mtu ambaye anaona mambo kwa njia isiyo ya kiungu. Kwa hivyo yule mtu, wakati Paulo waligundua ya kwamba huyu mtu ana roho ya utabuzi, maana hata wao waliwatambua, na akaanza kusema ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Lakini Paulo alipomwangalia akajua ya kwamba hata kama ananena ukweli ulioko, huyu mtu haoni haya mambo kwa njia ya kiungu. Kuna watu tuko nao duniani wanatumika kwa njia zingine, yani wana roho fulani inaweza ikaongea juu yako, lakini sio roho ya Mungu. Kwa hiyo Paul na Sila wakakemea ile roho na wakaifukuza ndani ya yule msichana, akawa delivered, akakombolewa. Neno linasema after yeye kukombolewa, watu wao wale ambao walikuwa wanajifaidi na hicho kipawa cha uganga na hicho kipawa cha ugaguzi na hicho kipawa cha uonaji wa mambo, hao ndio walileta vita. Hao ndio walifanya Paulo na Sila wapigwe na wakapigwa mpaka wakawekwa ndani ya gereza. Lakini neno linasema ya kwamba usiku wa manane Paulo na Sila wakasema ya kwamba huu ni wakati wa kusifu Bwana, sio wakati wa kusikiza machungu, sio wakati wa kuangalia damu, sio wakati wa kuangalia vile tumejeruhiwa, sio wakati wa kujiuliza kwa nini Mungu akakubali mambo kama haya yatendeke in our lives. Wakajua ya kwamba tungepigwa na tuuliwe, lakini Mungu ametunusuru toka kwenye mikono ya wale watu. My friend, hako kanguvu kadogo umebakisha, katumie kumuinua Bwana.
Amen.
Hiyo nguvu tu kidogo imebaki, itumie kumuinua Bwana na kumwambia Bwana ni asante.
Amen.
Licha ya kuwa sina chochote ni asante. Licha ya kuwa nina hii na hii na sina hii ni asante. Licha ya kuwa Bwana umenifikisha hapa. Hebu rafiki yangu, angalia nyumba yako uone ni watu wangapi ambao wako nyuma. Wewe unajiita labda maskini, wewe labda unasema hauna, lakini kuna watu hawana, wewe unacho. Kama jioni ya leo una uwezo wa kunisikiza, kama jioni ya leo una uwezo wa kuniangalia, my friend, nataka nikuambie umebarikiwa. Wewe ni mbarikiwa, wewe umeinuliwa. Hiyo level umefika, wewe umebarikiwa. Kuna watu hata hawana television, kuna watu hata hawana smartphone, kuna watu ambao hawana hiyo laptop, kuna watu ambao hawajui hata kuna kitu kinaitwa online, wanashindwa hiyo ni nini. Lakini wewe kuwa pale, hata ingawa umefinyika na mambo, oh, una jambo la kumwambia Bwana ni asante.
Yes. Amen. Amen.
Wakati Paulo na Sila waliona ya kwamba hatukuuliwa na wale watu, na walikuwa na uwezo wa kutuua, walikuwa na uwezo wa kutumaliza, walikuwa na uwezo wa kutukatakata sisi wote tuwe nyama, wakatakata mishipa na mifupa yetu, watuondoe katika ulimwengu huu.
Amen.
Lakini kwa sababu wametubakisha, kwa sababu tumebakisha uhai, kwa sababu wale watu Mungu aliwazuilia kutumaliza, oh, Paul wakainuka na Sila wakaanza kumsifu Bwana. Atigocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria
Mathĩna
mathiĩte gũthira, wambate na mwĩrĩ wa ocai ocai Ngai witũ go ĩniĩ ocai Mwathani wa nĩ tondũ mathĩna mathiĩte ithuĩ twambate na mwĩrĩ akiuga tũikarage na ngoro theru.
aro. Osai, watheru, gũthira, aro.
Ũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, ũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Ĩniĩ gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Amen. Hao watu wakamsifu Bwana, hao watu wakamuinua Bwana, wakamshukuru wakiwa katika dhiki zao, wakamuinua wakiwa katika shida zao, wakambariki wakiwa katika mambo ambayo yamewafinyiria sana. My friend, kwa maana uko hai, mshukuru Bwana. Kuna mtu ambaye ako ICU, hawezi akamuinua Bwana wala kumshukuru. Najua labda kuna watu wananiangalia ni wagonjwa. Mshukuru Bwana kwa sababu hata kama wewe ni mgonjwa bado uko hai. Kuna watu waligojeka kama wewe na wakaenda kaburini. Hayo hayo magonjwa kuna watu yalipeleka kaburini. Hayo hayo magonjwa kuna watu hayakupatia nafasi ya kuishi, yaani yaliwafamia na wakaondoka. Angalia wewe, hata kama unateseka, hata kama unatumia madawa, hata kama umefanywa operation, my friend, uko hai. Hata kama kuna namna gani, uko hai. Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Na ukiona ya kwamba uko hai, unafaa kumshukuru Bwana. Kwa hivyo wakati wowote unapochukua hatua ya kumshukuru Mungu, hatua ya kumuinua Bwana licha ya hali zote, hatua ya kumwambia Bwana ni asante. Unajua sababu ya haya mambo. Mimi Baba ndiye sielewi kile kinaendelea, lakini Bible inasema ya kwamba hakuna jambo linalotendeka bila Mungu kujua. Na tena neno linasema ya kwamba yote yatendeka kwa wema kwa wale ambao wanampenda Bwana. Kwa hivyo ni jambo gumu, sio jambo rahisi kumshukuru Bwana wakati wa shida, kumshukuru Bwana wakati umeachwa, kumshukuru Bwana wakati umeenda hasara, kumshukuru Bwana wakati umefungiwa nyumba, kumshukuru Bwana wakati ambao hauna chochote. Haujui ni nini Mungu ameona. Haujui kwa nini Mungu alifanya lile jambo. Haujui kwa nini haujafanikiwa na vile umeomba labda, na vile umeamini labda, na vile mpaka hata labda umetoa mbegu, hata umetoa sacrifice. Haujui ni kwa nini, lakini yeye anajua. Na Bible inasema ya kwamba kwa wakati wake, katika kitabu cha Isaiah, I think ni 6 number 22, anasema ya kwamba kwa wakati wake atatimiza yale ambayo amekuahidi, atatimiza yale ambayo amenena, atatimiza, atatenda.